Lakini tumeona changamoto nyingine ya miundombinu ya barabara kwamba inayo imechangia kusuasua kwa kumalizika kwa shughuli hii. Sasa chama kinaelekeza TARURA. TARURA yuko hapa? Upo bwana TARURA? Hebu tengeneza hii barabara ya kuja kuingia katika kituo hiki kwa hospitali hii ya wilaya kuanzia mwanzo tunavyoingia mpaka huku kwenye majengo haya, barabara hii ipitike mwaka mzima. Sasa kama uko kwenye mpango na mpango umeshapitishwa, anza kutekeleza mapema. Unaona sasa hapa hivi, hapa unamtoaje mgonjwa? Ambulance hapa inapitaje eneo hili? Halipiti. Patakuwa na daraja. Basi anza kufungua hii miundombinu kwa sababu majengo haya yanakamilika ndani ya muda mchache sana. Mwezi huu leo tumeanza tarehe 1. Leo tarehe 1 mwezi wa pili majengo haya yanakamilika. Tunahitaji sasa miundombinu ya barabara na ukamilishaji wa majengo viende sambamba. Fungua hii barabara, huduma zinapoanza hapa tayari pasiwe pana changamoto ya barabara. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, kuanzia leo uanze kuifungua wakati tunaendelea na mchakato wa kutengeneza hilo daraja, lakini angalau ule kuifungua tu ianze kupitika, basi ipitike kiurahisi.
Niwaombe viongozi wa mashina tuhamasishe wananchi kwenda kupata huduma katika vituo vya afya, hususani kina mama na hasa kina mama wajawazito. Kina mama wajawazito waende wakajifungulie kwenye vituo vya afya. Unapoenda kujifungua katika kituo cha afya, ndiyo njia sahihi na ndiyo njia yenye usalama kwako wewe mama na kwa mtoto.
Kwa maendeleo mazuri tunakwenda na nani?